Rasmi tarehe 5 Oktoba 2024 ndio siku pekee ambayo ilikuwa ni siku rasmi ya kuweza kutangazwa kwa majina ya awamu ya pili walioomba vyuo. Lakini baada ya kutangazwa ilionekana kuwa kuna baadhi ya wanafunzi ambao wamekosa pia awamu ya pili. Kwa hivyo wakaona ni vyema waweze kufungua dirisha la tatu la wanafunzi kuweza kuomba vyuo. Sasa hapa leo nataka niweze kufahamisha jinsi gani ambavyo utapata kuona aidha umechaguliwa katika awamu ya tatu au hujachaguliwa katika awamu ya tatu. Katika awamu ya tatu rasmi, kwa mujibu wao TCU walisema rasmi watatangaza majina ya waliodahiliwa katika vyuo awamu ya tatu. Rasmi siku ya kutangazwa ni Oktoba tarehe 19, 2024 ndio siku rasmi ya kuweza kutangazwa. Lakini kama ninavyokujuzaga siku zote, kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukipita hapa Jepson TV, kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi nakuomba kitu cha kwanza uweze kubonyeza neno subscribe, alafu kisha sikiliza mwanzo hadi mwisho maelekezo ninayokupatia, ambapo rasmi Oktoba tarehe 19, 2024 ndio siku pekee ya kuweza kutangaza majina ya waliodahiliwa au kupata chuo kwa awamu ya tatu, ambapo pia kuanzia Oktoba 21, 19 hadi Oktoba 21 itakuwa ni siku ya kufanya confirmation. Yani kuna siku mbili tu za kuweza kufanya confirmation. Alafu pia kuna siku mbili, kuna siku tano za kuweza kuomba vyuo. Sasa bila shaka siku zinakwenda kuisha. Wakati naandaa video hii rasmi siku zilikuwa zimeshakatika kabisa, siku za kuomba vyuo. Manake kama ulikosa awamu ya pili, basi rasmi uliomba vyuo mapema. Kuna vitu ambavyo inabidi uzingatie wakati unaomba chuo ili kusudi kuweza kupata ama kuchaguliwa katika awamu hii ya tatu. Kwa sababu siku zote labda ni kujuze tu, kuna baadhi ya watu ambao nilikutana nao hususa wakilalamika juu ya kuweza kukosa awamu ya kwanza, awamu ya pili pia wakakosa. Baada ya kufuatilia ni kwamba alikuwa ameomba kozi moja tu, kozi hiyo hiyo, ambapo kozi hiyo kidogo mmoja kati ya watu ambao ni marafiki zangu waliweza kuomba kozi. Aliomba kozi ambayo kidogo idadi yake ya wanafunzi ni wachache sana wanaohitajika. Sasa anapoendelea kuomba hiyo hiyo pia, basi mambo yanakuwa tofauti. Kitu cha kujuza ni kwamba kuna wakati ambapo inabidi uweze kubadilisha kozi kutokana na namna jinsi ilivyo, ili kusudi tu uweze kuchaguliwa, ili kusudi uweze kujiunga na mwaka wa masomo huu hapa, kwa sababu kuna kigezo cha kubadilisha kozi kipo. Unaweza kubadilisha kozi wakati wa usajili, utabadilisha kozi. Kwa hivyo endapo mambo yakawa vizuri, basi inakubidi uweze kuchagua kozi ambayo kidogo haina watu wengi. Na dirisha hili la tatu kidogo inakubidi uweze kutazama guidebook ile, uweze kuitazama vizuri vizuri na kuisoma na kuielewa. Sasa Oktoba tarehe 19 ndio siku pekee ambayo wataweza kutangaza majina ya waliodahiliwa awamu ya tatu. Lakini katika vyuo ambapo kuna baadhi ya vyuo ambavyo wanatamani wao waweze kukamilisha mapema na huwa wanachagua wanafunzi mapema, naweza nikavitaja baadhi ya vyuo katika awamu ya pili hii waliotangaza. Bila shaka kama ni mtu ambaye ulikuwa ukifuatilia, siku rasmi ilikuwa ni Oktoba tarehe 5 ndio ilikuwa ni siku ya kuweza kutangaza majina ya awamu ya pili. Lakini kuna baadhi ya vyuo ambavyo kuanzia Oktoba tarehe 3, Oktoba tarehe 4 walikuwa tayari wameshakwisha kutangaza majina ya wanafunzi wao. Sasa awamu ya tatu hii hapa ni awamu ambayo pia ni ya kujazilizia pia kwa wale waliokosa, kwa sababu baada ya hesabu kugundua kwamba kidogo ni watu wachache na hakutakuwa na awamu ya nne, ndio maana wakaona watoe siku chache tu, na siku hizi hazija interfere siku rasmi ya kuweza kuripoti ambao ni tarehe kuanzia tarehe 21 ndio itakuwa ni siku za mapema za kuripoti kwa baadhi ya vyuo. Kwa hivyo hawaja interfere, ambapo process nzima ya kufanya confirmation pia na kuweza kutangaza haitafika hizo tarehe. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba hakutakuwa na dirisha lingine la nne. Kwa hivyo kitu cha muhimu ni kwamba kama uliomba basi inakubidi sana ukichaguliwa katika kozi yoyote, na katika hii wapo makini sana, ambapo wanajaribu pia kuangalia kwamba aidha huyu hajachaguliwa kwenye kozi zozote zile, basi inakubidi wakutafutie kozi ambayo watakupa. Kozi ambayo watakupa pia kuna vitu wanazingatia, kwa sababu wanakuwa wanaona kwamba wewe inabidi usibaki ukalazimika kuomba mwaka mwingine, ni changamoto kidogo. Kwa hivyo wanakutafutia kozi ambayo ni nzuri pia wanakupatia. Sasa kitu cha muhimu ni kwamba unachokifanya ni kwamba kwa sasa kuna baadhi ya vyuo ambavyo wanatoa mapema majibu hayo ili kusudi wao waweze kutengeneza muda mzuri kwa ajili ya kufanya confirmation. Kuna vyuo kama St. Augustine wanatoa majibu mapema, vyuo vingi vingi sana waga wanatoa mapema. Vyuo hivyo wanavyotoa mapema, lengo kubwa inakuwa ni kuweza kuhakikisha kwamba hususan katika vyuo vile ambavyo vinachukua wanafunzi wachache, hivyo huwa vinatoa mapema majibu. Kitu cha kwanza ni kwamba pindi tu utakapotazama na kuona kwamba umechaguliwa, kitu Kitu cha muhimu ni kwamba unatakiwa uweze kuhakikisha unahakikisha rasmi unafanya confirmation yako mapema ili kusudi uweze kupangiwa pia na mkopo, kwa sababu kama hujachaguliwa katika chuo basi huwezi ukapata mkopo. Kwa hivyo kitu cha muhimu ni kwamba unatakiwa kuhakikisha unahakikisha endapo pale unapopata tu basi rasmi unafanya confirmation. Sasa siku hiyo ndio watakaotangaza Oktoba 19, lakini kuna vyuo ambavyo vinatangaza mapema. Kitu cha muhimu ni kwamba kuanzia hizi siku tu, hizi siku kabla siku yenyewe, inakubidi kila siku walau uwe unaingia kwenye akaunti yako kutazama aidha umechaguliwa au hujachaguliwa. Umuhimu wa kuingia na kutazama aidha umechaguliwa hujachaguliwa ni kwamba aidha utakapochaguliwa kwenye chuo ambacho aidha wewe ulikuwa unakitaka, aidha ukitaki au una mashaka na vyuo vingine, basi inakubidi uweze kufanya confirmation ili jina lako lipelekwe mapema katika bodi ya mkopo kuweza kukupangia. Sasa kama nilivyokujuza, confirmation zitaanza rasmi tarehe 19 hadi 21. Alafu pia siku ya kuripoti katika vyuo ni tarehe 19 Oktoba 2024. Pia kuna dirisha la kuweza kufanyeje kuhama, kuweza kuhama chuo. Kama unahitaji kuhama chuo rasmi, dirisha itafunguliwa Oktoba tarehe 6, itafunguliwa Novemba tarehe 6 2024. Itafunguliwa Novemba tarehe 6 2024, ambapo rasmi kwa uhamisho wa wanachuo kwa kuweza kuhama rasmi, kuhama chuo watafunga dirisha kuanzia Oktoba, watafunga rasmi kuanzia Oktoba, no, kuanzia Novemba 25. Novemba 25 ndio itakuwa siku ya mwisho ya kuweza kutangaza rasmi kufunga dirisha la kuhama. Kaa hapo, hutahama chuo chochote, itabidi ubaki hapo hapo. Pia kwa ajili ya rasmi sasa Disemba 31 ndipo itakuwa ni mwisho wa enrollment data, yani data zote za mwaka huu zitakuwa zimefungwa rasmi, ambapo rasmi sasa tutasubiri awamu nyingine ya hawa ambao wako form 5, form 6 ambao wanatarajia kufanya NECTA na kuweza kumaliza, wao na wao dirisha lao liweze kufunguliwa. Basi hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Basi hapa ni kwa kufahamisha kitu pekee cha kuweza kufahamu. Sasa kitu cha muhimu pia ni kwamba sehemu pekee pa kuweza kutazama hizo umechaguliwa, hujachaguliwa, sehemu pekee ni sehemu moja tu. Sehemu hiyo ni sehemu moja tu, ambapo sehemu hiyo ni sehemu ya nani ya kule kwenye akaunti yako. Huko ndipo utakapopata updates juu ya kipi ambacho kinaendelea, vitu gani ambavyo vipo, kitu gani cha kufanya. Kitu cha muhimu ni kutembelea kwenye akaunti yako kuweza kupata data juu ya, pia kuweza kutembelea tovuti za chuo ulizoomba kupata information juu ya kitu chochote. Pia hutaki kukosa bando, kwa sababu kunaweza kukaa na marekebisho yoyote yale kutokana na matangazo yote yanayotolewa na HESLB, pia aidha kunatolewa na TCU, aidha na vyuo mbalimbali, unatakiwa kuweza kupitia mara kwa mara.